Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Leo na ripoti kutoka kitongoji cha hospitali kilichopo katika kijiji cha Msoga, kata ya Msoga, tarafa ya Msoga, halmashauri ya wilaya ya Chalinze, wilaya ya Bagamoyo, mkoani Pwani. Unafahamu leo ni tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024, ni siku ya mapumziko wa Tanzania. Wapo katika maeneo mbalimbali ya kupiga kura kwa ajili ya kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa kuwachagua viongozi wa vitongoji pamoja pia na viongozi wa mitaa yao. Na unafahamu ya kwamba tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alitangaza kwamba leo ni siku ya mapumziko ili kuwapa fursa wa Tanzania kuweza kupiga kura. Hapa Msoga unafahamu ni nyumbani kwa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini pia ili jimbo ambalo tupo ni jimbo la mbunge wa jimbo hili ambaye pia ni Mheshimiwa Waziri Ridhiwani Kikwete. Wote mstaafu Kikwete pamoja na Ridhiwani Kikwete mbunge na waziri wako hapa katika kitongoji chao kwa ajili ya kupiga kura, na tumefika hapa ili kuweza kushuhudia namna ambavyo zoezi linaendelea katika kitongoji hiki cha hospitali katika kijiji hiki cha Msoga. Na kama unavyotazama hapa nyuma yangu, Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete yuko anaendelea kupiga kura, lakini pia waziri na mbunge wa jimbo hili Ridhiwani Kikwete naye pia yuko anapiga kura pamoja na viongozi wengine mbalimbali wa halmashauri pamoja na wilaya hii na mkoa wa Pwani kwa ujumla wako hapa wakiendelea kupiga kura.
La kwanza ni kwamba nimefurahi kwamba nimepata nafasi ya kuitumia haki yangu kama raia, haki yangu kama mwanakijiji wa kijiji cha Msoga kuchagua viongozi wangu. Nimewapigia kura mwenyekiti wangu wa kijiji, mwenyekiti wangu wa kitongoji, wajumbe wagombea wale mchanganyiko na wagombea wale maalum ambao ni nafasi za wanawake. Kwa hiyo kwanza jambo la faraja kubwa sana, nimejaliwa kupata haki hiyo. Lakini nimefurahi pia na watu wengi wamejitokeza, maana nimeona ile daftari karibu linajaa lote wale ambao wamejiandikisha. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba watu waliobakia waje wajitolee, jitokeze, waje kuja kupiga kura ili watumie haki yao, tupate viongozi ambao tunaowapenda. Kwa hilo la kwanza langu mimi la shukrani. Lakini nishukuru serikali, shukuru mkurugenzi, msimamizi wa uchaguzi kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii ya upigaji wa kura. Waliandaa vizuri wakati wa kujiandikisha wapiga kura, na sasa naona wameandaa vizuri katika shughuli hii ya upigaji wa kura. Wito wangu kwa ujumla ni kwamba tu wananchi wenzangu wa kijiji cha Msoga ambao bado hawajaja kupiga kura wajitokeze kuja kutumia haki yao ya kuchagua viongozi wetu. Lakini wananchi wengine wa Tanzania kokote walipo, waitumie nafasi hii. Maana hawa viongozi hawa wa serikali za mitaa ndio viongozi ambao moja kwa moja wanahusika na nyumba zetu. Sasa ukiacha tu akachaguliwa mtu ambaye ni wa ovyo, ambaye wewe mwenyewe utakuja kumwona baadaye unasikitika sema jamani, hivi hata huyu wamemchagua. Lakini ukija utazuia, utapatikana viongozi wazuri. Kwa hiyo mimi nashukuru, narudia tena kushukuru na kupata nafasi ya kupiga kura. Nitoe wito kwa Watanzania wenzangu wa hapa Msoga na nchi nzima wajitokeze kila mahali walipo kuja kupiga kura kuchagua viongozi wao. Mwisho kabisa narudia tena kushukuru serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan Daktari kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii ya upigaji kura toka hatua ya mwanzo mpaka hatua hii tuliyofikia hivi sasa. Asanteni sana. Na hapa ndipo kijiji changu nilichozaliwa, mahali ambapo kitovu changu kimedondokea hapa. Na mimi hapa ni wana kijiji. Ukiangalia kwenye orodha nadhani sasa mimi ndio mzee sana hapa kijijini. Maana ukiangalia ile orodha, mimi ndio mwenye umri mkubwa kuliko watu wote waliojiandikisha kupiga kura kwenye kituo hiki. Lakini wala sio kitu cha kujivuna. Nilitangulia kuzaliwa tu basi. Kwa hakuna kusema kwa nini mwingine mdogo kuliko mie. Nimetangulia kuzaliwa na nashukuru kwamba nimeweza kupata nafasi hiyo. Na nyinyi karibuni Kwetu hapa kijijini. Asanteni sana.
Kwanza nataka kutumia nafasi hii kupongeza sana Tume ya Uchaguzi kwa maana ya msimamizi wa uchaguzi upande wa halmashauri ya Chalinze, mkurugenzi wetu kwa kazi nzuri ambayo amefanya ya kwanza kusimamia vizuri kampeni kwa sababu yeye ndio mwenye mamlaka kusimamia mambo hayo yote, lakini pia mwisho leo tunashuhudia jinsi ambavyo zoezi la kupiga kura linakwenda vizuri, watu hawasukumani, utaratibu zimewekwa vizuri, unaingia kwenye kituo, unaelekezwa, unapewa karatasi zako, unaenda kupiga kura, na baada ya kupiga kura unarudi tena, unaweka alama ya kwamba na mimi nimeshiriki zoezi la kupiga kura. Nataka kuwapongeza sana wao, lakini pia nataka kutumia nafasi hii pia kupongeza sana uongozi wa nchi yetu chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia vizuri demokrasia. Unajua ambao tumeweza mkalalamika mkafanyaje, lakini mwisho wa siku wanasema kingamuzi au uamuzi mkubwa ni kwenye kupiga kura. Uongozi wake umesimamia jambo hili vizuri na mpaka leo tunapoona mambo yanakwenda vizuri. Na mimi nikizungumzia halmashauri yetu ya Chalinze katika maeneo mawili matatu ambayo nimepita asubuhi ya leo, naridhika kabisa kusema kwamba mambo yanakwenda vizuri, hakuna misukumano, hakuna malalamiko, hakuna nini. Kwa hiyo sisi tunafurahia kama viongozi kuona kwamba demokrasia inazidi kushamili katika maeneo haya. Wito wangu kwa wale ambao wamekwisha piga kura, nadhani utaratibu wetu ni ule ule, ukimaliza kupiga kura rudi nyumbani usubiri matokeo. Lakini kwa wale ambao hawajakuja kupiga kura, niendelee kuwaomba na kuwasihi sana wajitokeze, sababu hapa kituo chetu hapa naona mazoezi yanakwenda vizuri, lakini sijajua baadhi ya maeneo. Lakini kama inatokea eneo watu wamelala nyumbani au labda wanasubiri baadaye, unajua mapema ni nzuri zaidi, uje upige kura mapema ili uendelee na shughuli zako kuliko baadaye. Unajua huwezi kujua litakalotokea, inaweza likatokea jambo likakufanya wewe uache hii haki yako ya msingi ya kuchagua kiongozi atakayekuongoza miaka 5, ukajikuta unakwenda kwenye mambo mengine. Duniani kuna mambo mengi, kuna shughuli nyingi, kuna dharura nyingi. Kwa mimi ningeshauri watu wajitokeze kwa wingi mapema asubuhi hii waende kupiga kura ili waweze kufanya haki yao, lakini sio kwa wanachalinze tu peke yao, lakini nazungumza kwa Tanzania nzima. Nendeni mkafanye uchaguzi, mkachague viongozi ambao tunaamini watatuvusha katika miaka 5 hii.
Ayo TV na millardayo.com kutoka hapa kitongoji cha hospitali kilichopo katika kijiji cha Msoga. Mimi ni Bakari Chijumba.